وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Ulizo yani, ala kulli hal, anasema anakwenda msikitini ametawadha, kakuta mbwa kagongwa na yuko katika hali ngumu. Msaada upi ulikuwa unataka kumfanyia mbwa huyu kama kumtoa barabarani, kufanya nini? Naam, ndugu zangu, hawa viumbe ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingalau kwamba ni viumbe ambao wakati mwingine tu wana najisi, wana uchafu, wana nini ambayo tumekatazwa wakati fulani kuwa nao kwa sababu ya ile najisi yao, lakini hatukukatazwa pia kuponya maisha yao. Apate maji nguruwe, mletee maji anywe maji, apate uhai, endelea na safari yako, unaponya uzima wake. Hawa wanyama wameharamishwa si kuwatumia kula tu, wala kitoweo chao, lakini kuponya uzima wao. Hili ni jambo ambalo Uislamu hautukataza kwamba kwa kuwa ni mbwa, kwa kuwa ni nguruwe, afililie mbali, mwacheni hivyo maadama hana madhara, isipokuwa awe ni katika wale mbwa wameamrishwa kuuliwa. Pana mbwa wameamrishwa kuuliwa, alkalbu alaqur, mbwa kichaa ambaye kubaki kwake hai ni madhara kwa watu, huyo mwache afe. Mbwa ambaye huyu kubaki kwake hai anaendelea kuwadhuru watu, anawauma, anawaharibia maisha yao, huyo anauliwa. Lakini mbwa ambaye ana adabu, ana mafunzo, akiwa katika maututi tunamwona anakaribia kufa, ukaona kwamba nikimzoa nikamfikisha pale pana mganga wa wanyama atamsaidia apate afya njema, fanya hivyo, umefanya wema. Naam. Utatafuta baadaye, utakuja kutekeleza haki ya usafi inayotakiwa na Uislamu, lakini umemponya huyu mnyama. Utakwenda kufanya usafi wa kujisafisha, kama ni nguo yako utaikosha mara 7 na ukiweka na mchanga kwa kusafisha nguo yako, lakini yule mbwa ameshapata uzima na amesalimika. Naam.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.